Naomba nikuulize, umerudi sasa hivi eti mwanamke wa mtu unajidai kwamba unampenda Sebastian kwa moyo wako wote, unaninyanyasia kaka yangu, unamfanya vile kama yani ni kinyago, ni kama mtu asiyekuwa na thamani, si ndio? Una muda saa ngapi wa kumpikia mume wako kama kweli ulikuwa unampenda na unataka kukaa na Sebastian? Unajua, yani katika wanawake ambao kaka yangu amekosea ni wewe mmojawapo. Clara, hautoingia huku ndani mpaka unieleze una mpango gani na Sebastian. Unataka kumuua ama unataka kitu gani? Tuambie tujue, ili tujue lengo lako haswa ni lipi, kwa sababu kuna watu wengine unaweza ukawakuta tu wamekaa sehemu, kumbe lengo lao ni kuharibu maisha ya watu wengine. Hebu nijuze, una mpango gani na familia yetu? Kakaangu una mpango gani naye? Kumuua kwa
Hivi nikuulize, kama kaka yako amekubaliana na mimi katika kila kitu, wewe ni nani wa kuniuliza maswali? Unamwona kakako ni kama mzigo, ni kama kifurushi tu, anikidhi mahitaji yangu yoyote yale. Amekaa, unategemea na mimi nikae na yeye kama mlemavu? Alafu nani atanilisha? Sikiliza nikwambie, ungekuwa katika situation kama ya kwangu, ungeweza kuongea kitu chochote, lakini mimi huyo kaka yako nimeshamchoka. Hanilishi, hanivishi, anisaidii kitu chochote. Niko tu hapa namsubiri aweze kupona, aweze kunipa talaka yangu, kwa sababu simuhitaji katika maisha yangu. Mimi nahitaji vile walemavu wakupeleka wapi eh? Huyo kaka yako kama anajiweza sana, kama ni kidume avimbe basi, tujue kama ni kidume kweli kweli. Hana chochote, mzigo tu.
Unasema nini wewe mwanamke? Kama kakaangu unaona hakutoshi, uko hapa kwa sababu gani? Si ungeondoka? Kuna mtu aliyekushikilia eh? Unakaa hapa kwa sababu gani? Ni nani anayekuhitaji? Sasa sikiliza nikwambie, huyo mzigo unayemwita, mimi mdogo wake niko hapa kwa ajili ya kumhudumia. Haya, wewe kifurushi, unaweza ukasimama pale nje, nikaingia ndani na kutoa takataka zako zote na kisha uondoke. Hatukuhitaji katika hii nyumba na hakuna mtu anayetaka kukuona, sio huyo Sebastian wala sio mimi dada yake. Na nitakapoona vigolubalaja vyako hapa, nakwambia tena nitavivunja. Usiniletee upumbavu hapa, unaniletea ujinga. Wewe ni mwanamke wa kukaa ndani wewe, mdangaji mkubwa. Sijui hata kakangu aliona kitu gani. Yaani katika wanawake wote akaenda kuchagua wewe. Minyoo ya kale wewe. Mwangalie macho yake.
Hivi wewe unaona ninavyokunyamazia, unaniona kama mimi mjinga eh? Si unaniona kama mimi mjinga? Sikiliza nikwambie, aliyenileta katika hii nyumba ni kaka yako. Yeye ndo ana jukumu la kuja kunitoa. Wewe unanitoa kama nani eh? Unajua tulipokutana na kakako, unajua ni nini nilimpatia mpaka akanileta katika hii nyumba? Sasa kwa nini unataka kuyafanya haya? Kama hauna mtu wa kuweza kukaa na kukutuliza, tafadhali usiniingilie mimi na mpenzi wangu, usiniingilie mimi na bwana wangu. Bwana, nikiamua kumwacha ni mimi, tukiamua tunaachana ni sisi. Wewe ulikuwa wapi? Huna popote unapoonekana. Tafadhali binti, tena tafadhali sana, naona ukimya wangu unachukuliwa kama ni mtu mpumbavu. Usiniingilie hata mara moja, chana na maisha yangu kabisa kabisa, yani nasema
Alo, unanijua vizuri ama hunijui? Nimeshakwambia kae pale nje nikuletee takataka zako. Mimi ndo ambaye ninapanga ni nini cha kufanya. Pumbavu nini wewe? Una akili timamu wewe? Usiniletee ujinga wewe. Nikaja nikapelekwa gerezani kwa sababu yako. Nywele utasema utumbo wa kuku uliooza.
Yaani mke wangu, hili mume lako unaloliona limeketi hapa leo linataka likutoe auti. Mke wangu Irene, umekuwa ukisema kila wakati Gracious, sikupatii muda wa kuweza kukaa na wewe, sikupatii muda wa kuweza kukaa na kuzungumza na kuenjoy na wewe. Sasa ndo muda nimepata mke wangu. Hey, yale maombi yameleta neema. Kila wakati nilikuwa nikiomba, nikilala, nikigaragara, yaani na kuona Irene. Mke wangu, Unajua wakati mwingine vitu vingine huwa vinatokea kwa sababu. Siku hizi mbili tatu hizi nilikuwa uweponi mwa Mungu nikimwita Mungu na kumtafakari kwa ukuu wake. Hebu niangalie sasa. Leo nataka tutoke, mke wangu. Leo nataka turudi kama vijana wa kale tulivyokuwa tunaambatana kwa kushikana mikono na mabusu kedekede. Mke wangu, huyu ni Gracious.
Gracious, naota ama jamani, ni siku za kufa zimekaribia. Gracious, leo wakunitoa mimi out. Leo wakunitoa mimi out. Gracious, mwanaume ambaye umekuwa na mdomo kila wakati, nikikwambia chochote hakuna kitu kinachokuingilia katika akili. Kila wakati unaniona mimi kama ni mkosaji, unaniacha huku ndani na kwenda kukamata viwanawake vyako vya aina tofauti tofauti. Leo unataka kunitoa out ama umepanga kuniua? Gracious, tafadhali, kama kuna upuuzi wowote ambao umepanga wewe na yule mdogo wako muweze kunifanyia, tafadhali anza kuachana na hizo habari mapema, kwa sababu unanijua mimi ni kama paka, sifi kirahisi. Unatakiwa ujue hilo. Umesikia we mwanaume?
Yaani ina maana mwanaume hawezi tena kuonyesha mapenzi yake, hawezi kuonyesha ni kwa kiasi gani anachomjali mke wake. Irene, umekuwa ukililia penzi langu na upendo wangu kila wakati. Umekuwa ukitaka niweze kujisogeza karibu na wewe. Sasa nimejileta mzima mzima na bado huniamini. Sikiliza nikwambie Irene, unajua kuna wakati mwingine hako kamdomo kanaweza kakageuka kama kapepo kadogo. Mke wangu, wewe ni mrembo sana, lakini kamdomo ambapo uko nako ndo kanako nifanyaga mimi nianze kuchakata miguu na kutoka huko nje kuweza kuanza kuhangaika na wanawake tofauti tofauti. Unafikiri mke wangu ungekaa kwa kutulia na ukanitunza mimi mume wako kwa upendo, unafikiri kweli ningetoka huko nje? Irene, hebu tuende bwana, tukapalilie mapenzi yetu na tuanze tena upya.
Yaani pesa ya kula huku nyumbani ilikuwa changamoto. Leo nataka nitolewe auti. Gracious, kiukweli mimi sikuelewi. Najua mpango na mikakati uliokuwa nayo dhidi yangu sio mipango mizuri, na kama unafikiri tu hiyo mipango yako utaweza kuifanikisha kwa kunilaghai mimi, tafadhali, unanijua vizuri. Kama una chochote ambacho unataka kuniambia, hata kama umeleta na mtoto mwingine, waacha kujidai kwamba sijui mke wangu, sijui kimepanda. Wewe nieleze, niko hapa tayari kwa kukusikiliza, kwa sababu hakuna kituko ambacho sijakisikia kwako Gracious, hata kimoja. Sijui ni kituko gani ambacho kitakuja nikasema sasa hiki kituko ni kipya. Gracious, una vimbwanga vya kila aina Gracious, na mapenzi kwako yameshapungua, nikwambie tu hivi.
Yaani wanawake wengine hivi, wewe Irene unapendwa upendeki, najipendekeza, lakini wapi?
Haya sasa, umeshavaa hivyo vitu vyako, unaenda wapi? Juzi tulikuwa unalia hapa, tulikuwa tunakubembeleza hapa, halafu sasa hivi tena unaenda kutafuta balaa nyingine. Huwezi kukaa nyumbani hata siku moja ukaweza ukapika, ukafua, ukadeki kama mwanamke wa kawaida. Ni kwenda tu unaenda kutembea, hata una kitu chochote cha msingi. Ulete basi hata pesa, hakuna pesa yoyote. Rosi, umeponea chupuchupu kwenye wewe kwenye shimo la sindano ndo ulikoponea. Hebu kalisha matako hapa nyumbani, ufanye kazi za nyumbani na mama yako niweze kuona kwamba unafanya kazi za nyumbani. Mimi nimetoka huko nikazungumzia hata na yule dada yako aweze kunisaidia kitu chochote, niweze kukutana na Joseph, lakini naona tu wananipiga danadana na hakuna kitu chochote ambacho wanaweza kufanya. Nataka nigaiye mali zangu. Hivi mama, uchokagi kwenda kujiaibisha? Dada si alishasema hataki kukuona baada ya yale yote uliyoyafanya. Unajua mpaka leo hii mjomba hajapona. Hata sisi wenyewe tunaona aibu. Tukarundikane katika kampuni ya mjomba wakati wewe mwenyewe ulishainyea. Mama, una nini ambacho kimebaki kule? Sikiliza nikwambie mama, huna kitu chochote.
Tushukuru hata wameweza kumpatia dada kazi, na mimi nilimaliza chuo. Na wewe huwezi kunipangia ni wapi pa kwenda na wapi pa kuacha kwenda, kwa sababu nikikaa huko nyumbani ni pesa zitakuja. Eh? Wewe unajua mimi nafanya nini huko nikitoka? Naenda kukutana na watu, na unapoongea na watu ndo rahisi ya wewe kuweza kupata chochote, hata ukaitiwa kazi. Unataka tukae huku ndani wawili tukiwa tunafanya nini? Nideki, nioshe vyombo, nipike. Hizo kazi ndogo mama unashindwa kufanya, mpaka mimi niiname na kuanza kufanya. Mama, hebu acha vituko bwana, niache mimi niende zangu na shughuli. Hivi wewe unasikia vitu unapoongea? Yaani mama yako mimi ni ndo nije nifanye hizi kazi za nyumbani, nianze kufagia, nianze kudeki, na nikivunjika kiuno hawatasema nilikuwa nafanya kitu gani? Sikiliza nikwambie wewe Rosi, tena unisikilize kwa makini. Nilikuonea huruma sasa hivi tu, lakini ukaenda huko kaja na vijidudu vyako katika hii nyumba usifike. Utabaki huko barabarani ukiwa unatembea, ukiwa umepoteza ramani, hakuna mtu atataka kujua. Na kama utataka kuona mimi nikiwa nafanikiwa kutoka mali zangu kwa Joseph, endelea kukaa hapo, utaona namna gani ambavyo nitakavyochukua hizo pesa, na hakuna mtu yoyote atakayenipangia eti nilifanya nini. Huyo Joseph alikufa, Joseph si yupo. Kwani mimi ulisikia nilimshikia bunduki, sasa nataka nimuue? Sikiliza nikwambie wewe mtoto, hutonipanda kichwani. Mimi ni mama yako na sio hivyo vinyangarika vyako vidogo vidogo na Sikatai mama, wewe ni mama yangu, lakini mama yangu ambaye hujui watoto wako wanakula nini, hujui watoto wako wanavaa nini. Wakati mwingine tunaenda kujitafutia kwa sababu hatuna watu wa kututafutia. Mama, mimi hata sasa hivi nikifa, tambua hata wewe una mchango katika kifo changu. Kwa sababu gani? Umekaa tu hapa hukutuandalia maisha mazuri. Basi mjomba alitusaidia na maisha mazuri yalikuwa yanakuja. Wewe ulifanya nini? Ulienda kuyaharibu hayo maisha mazuri, ulienda kuharibu kila kitu, maisha yakawa shakarabagara. Sasa hivi unataka mimi nirudi tena kwa mjomba kule nikaombe kazi na tujisolole hapo na dada Flora, wote tukae hapo mahali ambapo uliharibu. Kibakuli kilikuwa mboga na wewe ukakinyea. Leo hii unataka mimi nirudi hapo? Mama, hebu achana na mimi bwana, niache kabisa, hebu niache. Wewe endelea kukaa hapa nyumbani, wacha mimi nitoke. Dad, unajua nini? Mimi nataka nikuone ukiwa na furaha. Dad, furaha yako ni furaha yangu pia. Dad, umekuwa ukitusimamia siku zote hizo na ulikubali kabisa hata furaha yako ikaweza kusitishwa kwa ajili yetu sisi. Sisi tayari ni watu wazima, tunajiweza. Angalia mimi katika saluni yangu inaenda vizuri na kila kitu kinaenda vizuri dad, lakini wewe bado upo, huna mtu yoyote ambaye atakaye kusapoti. Mimi nilivyosikia Mama Esther mnataka kuoana, nilitamani hata iwe sasa hivi. Dad, we don't need hiyo celebration iwe kubwa hivyo. Kitu ambacho kinahitajika ni upendo wako wewe na Mama Esther. Na Mama Esther mi namuona ni mama mzuri, tutaweza kukaa naye, ataweza kukutunza na ataweza kukupatia pia furaha ambayo ulikuwa umepoteza.
Sharon mwanangu, hujui ni kwa kiasi gani ambavyo baba ana furaha kwa sababu binti yake amekuwa mtu mzima, na maneno binti yake anayozungumza ni maneno yenye busara, maneno ambayo kila baba angependa kuyasikia kutoka kwa binti yake. Sharon, najua katika wote wewe mwanangu ndo ambaye bado upo. Najua umepitia changamoto nyingi sana katika mambo ya mahusiano, lakini pia usivunjike moyo. Watu wazuri wapo, wanaume wa kuoa wapo, wanaume ambao watakujali wapo. Usivunjike moyo mwanangu, utapata furaha na wewe, upendo na kila kitu unachokihitaji utakipata. Sharon, my daughter, my last born, unatakiwa ujue dada anakupenda a lot sana.
Dad, najua unanipenda a lot. Na dad, unatakiwa ujue kwamba hata mimi nina wasiwasi unavyokaa mwenyewe. Siku umedondoka ukakosa hata mtu wa kukupatia maji, lakini unapokuwa na Mama Esther inakuwa ni rahisi yeye kuweza kukusaidia kwa ukaribu. Hata sisi tutashindwa Tutakuwa tunaendelea na mambo yetu vizuri na kwa amani. Dad, mimi hata kuolewa siwezi. Nikifikiria my dad anaumwa alafu eti nimwache my dad niende nikaolewe. Dad, hizo changamoto ni moja tu, lakini the person I value a lot is you, Dad, na unatakiwa ujue hilo. Wewe ni baba yangu, umenitunza, umenilea tokea nikiwa mtoto mdogo sana, na ndio maana dad, nakupenda a lot.
Mwanangu, unaogopa bure. Your dad is still strong. Mimi bado ni mzima wa afya kabisa. Na kuhusiana na Mama Esther, atakuja, tumeshazungumza hilo. Next week itakuwa ni our wedding. Na kiukweli nataka wanangu wote muwepo, kwa sababu nyinyi ni furaha yangu, nyinyi ni familia yangu. Baada ya dada yangu kunigeuka, nilimthamini sana. Baada ya yeye kuweza kugeuka na kuwa kitu kingine, niliegemea kwa wanangu, kwa sababu nilijua hakuna rafiki wa kweli zaidi ya watoto wako. Watoto wangu hawawezi kunigeuka, hawawezi kuninyang'anya chochote, bali wataniunga mkono na kila wakati kuwa na mimi. Ndiyo maana nawaamini na kuwathamini wanangu.
We love you, Dad, a lot. Tunakupenda. Mimi, dada Sara, kaka Marco, tunakupenda a lot. Unatakiwa ujue hilo.